Mangungu hawezi ukamtoa kwa sababu ni mwenyekiti ambaye ana nguvu na kila kitu, ila kama mashabiki wa Simba Sport Club tukashirikiana wote kuinusuru timu kutoka kwenye mikono ya hiki kikundi cha watu ambao wala hawapendi maendeleo ya Simba, inabidi tutumie njia ya, kama sio njia ya maandamano, tuandamane au tususie mechi zote za Simba zinazochezwa, ili sasa Mangungu aende na kikundi chake wakaangalia mpira wakashabikie. Kwa hiyo njia rahisi ni kususia mechi za Simba au kuandamana mashabiki wa Simba nchi nzima kuweza kuinusuru Simba na tuweze kupata furaha tena. Bila hivyo, ndugu mwandishi wa habari, adhabu itaendelea kuwa pale pale na tutaendelea kuitwa wagawa utamu. Watu na familia zetu na ndevu zetu tunaitwa wagawa utamu. Ni fedhea, ndugu mwandishi wa habari, kuitwa mgawa utamu katika dunia hii, dunia ambayo, dunia ya Firauni, dunia ambayo imejaa mambo mengi maovu, na mwanaume anaitwa mgawa utamu. Ni hatari sana, ndugu mwandishi wa habari.
Lakini Mangungu anasema kwamba jana alisikika akisema kwamba alikuwa anakujibu wewe kwamba timu sio ya kwake. Umeona? Na kwa nini mmekuwa mkimlaumu yeye? Viongozi wako wengi, lakini mmekuwa mkimlaumu yeye. Kila timu inapofanya vibaya mnamlaumu Mangungu. Kila inapofanya vibaya mnamlaumu Mangungu. Na ikishinda pia mpongezi Mangungu.
Imeshinda lini? Na anapotaka kwamba Mangungu kwamba tunamlaumu yeye Simba inapofanya vibaya, imefanya vizuri lini? Umenielewa? Kwa hiyo kama anaona hivyo kwamba sisi tuna haki ya kumlaumu kwa sababu ndio mwenyekiti. Yaani suluhisho tu Mangungu ili aepukane na haya mambo. Atoke Simba, hatumtaki. Na anaposema kwamba eti ametusajilia wachezaji, hatutaki atusajilie wachezaji. Yaani atoke. Yaani kifupi Mangungu hatumtaki na wachezaji hatuwataki. Kwa nini anang'ang'ania? Kwa nini anang'ang'ania Mangungu? Mangungu hatukutaki katika klabu ya Simba, ondoka. Na wachezaji uliotusajilia hatutaki. Kwani lazima tusajilie? Sisi mashabiki wa Simba tuna uwezo wa kuchanga hata 2000 mbili tukasajili wachezaji ambao tunawataka sisi wenye kiwango, tukaleta kocha ambaye tunamtaka sisi. Umenielewa? Kwa hiyo yani Simba haina maana ya kuwa na viongozi, haina maana ya kuwa na mwenyekiti. Umenielewa ndugu mwandishi? Kwa sababu hamna chochote kitu. Au akina Matola sijui kina nani wamejaajaa pale sijui hata Mo mwenyewe mimi naona kama ni wale wale. Watoke tu wote, kina Mo, kina Matola, kina Mangungu wote watoka, hatuwataki. Umenielewa? Wasing'ang'anie. Mnang'ang'aniaje Simba inafanya vibaya? Umenielewa? Tunaumia sisi mashabiki, nyinyi si mnanufaika? Sisi ni mashabiki ambao hatunufaiki na chochote, ndio tunaumia. Tunatoa hela zetu, tunatoa fedha zetu 50,000, umeona? Tunanunua jezi hizi hapa sisi mashabiki wa Simba. Tunatoa, tunasafiri kwenda mikoani, tunatoa kiingilio. Sasa kwa nini mnang'ang'ania? Kiufupi ni kwamba Mangungu, kama hutaki hizi lawama zote, utuachie klabu yetu ya Simba, sio lazima. Vilabu viko vingi, kama wachezaji wanaenda kwa mkopo, naomba na Mangungu tumtafutie timu aende kwa mkopo.
Lakini muda wake bado, yeye anadai kwamba muda wake bado.
Hata wachezaji wanaenda kwa mkopo muda ulikuwa bado. Kwa hiyo
Sasa mtafanyaje? Maana yeye anapita katika uchaguzi mkuu na nyinyi ndio mnamchagua. Sasa muda wake bado haujaisha.
sasa kama muda wake kwanza, kama Mangungu, kama tumekuchagua umefanya vibaya, ina maana kwamba umeshindwa kuongoza, ndio maana tulikupa imani. Kama sasa umeshindwa kuongoza, ondoka, usiendelee kung'ang'ania. Simba inaangamia, Simba inateketea. Simba sasa hivi, ndugu mwandishi wa habari, imeshakuwa baskeli ya kujifunzia. Umenielewa?
Na maana gani? Maana
Hata wewe hapo ndugu mwandishi wa habari ukifanya mazoezi vizuri kabisa, Mangungu akakuona,
Ah bana.
tunakusajili, unapiga hela.
Ah bana, ah bana.
Umenielewa? Kwa hiyo sasa Mangungu hana uzalendo na Simba. Mangungu sisi tunamuona kama yuko upande wa pili, kwa sababu mtu mwenye uzalendo na Simba anaonekana. Umeelewa? Huwezi ukafungwa mara sita na Yanga na nyuma mwiko. Klabu bingwa msimu huu, ndugu mwandishi, tumeambulia pointi moja, tumefunga mechi mbili nyumbani. Tumeenda away tumechezea jana. Haya akatuambia saa moja tuwasajilie wachezaji. Tumesajilia wachezaji. Wachezaji takataka kabisa jana tumewaona hapa. Umeelewa ndugu mwandishi wa habari? Azam anatufunga mara mbili. Why Mangungu upo? Kwa nini Mangungu yupo? Anafanya kazi gani Simba Mangungu? Mo anafanya kazi gani? Haona maana ya kuwepo. Simba imewashinda, waiache, wawekezaji wengine waje, tutafute watu wengine ambao wanaweza kaiendesha Simba kwa weledi zaidi kuliko hao ambao waliopo. Ndugu mwandishi wa habari,
Sasa kwa mfano wachezaji ambao wamesajili Mangungu msimu huu jana ni wepi ambao unaona hajafanya vizuri? Kwa sababu tumeona
wote wote, golikipa wa bei ya jioni yule aliyevaa shanga ni wa bei ya jioni, Chama wa bei ya jioni, Kibabage kabisa, matakataka kibao pale amealeta pale.
hamna hata mmoja
Yaani ambao Kibabage kule Singida Black Star alikuwa anakaa benchi, nyuma mwiko akakosa namba, akaenda Singida akawa anaanzia benchi, akaona basketi kujifunzia ni Simba akamleta. Chama ambaye alikosa namba Yanga, alikosa namba Singida Black Star, akaona amrudishe Simba kwa sababu ni basketi ya kujifunzia. Huyo Gwe yule mchezaji mvaa shanga alikuwa hana timu. Yupo nyumbani, yupo amekaa karibia miezi kadhaa amekaa pale. Simba basketi ya kujifunzia unatuletea pale. Alafu unatuletea profile za mchezaji ambazo amezifanya zamani ambayo kiwango chake kimeshuka, unatuletea Simba. Kweli ndugu mwandishi wa habari? Why iwe hivyo?
Lakini je, anacheza vibaya huyo?
Anacheza vibaya kwa sababu sio mchezaji wa kucheza Simba yule, kiwango chake yule anataka kucheza hata Pamba. Umeelewa ndugu mwandishi? Akacheze KMC, sio Simba. Yaani unapozungumzia Simba ndugu mwandishi unazungumzia lidude likubwa. Umeelewa? Sasa unaenda kutusajilia Simba mchezaji mwenye profile ya zamani. Yaani profile ambayo ifanye kazi. Basi yani kama ni hivyo waturudishie na mtu mwenye profile kubwa anaitwa King Kibadeni. Ana profile kubwa pale na hakuna aliye kuivunja. Na wenyewe amrudishe Simba. Ana profile ya kumfunga nyuma mwiko goli 3 na hakuna aliyeivunja, na wenyewe amrudishe. Profile yake alitengeneza miaka 50 iliyopita mzee Kibadeni, King Kibadeni. Basi kwa hiyo yeye amrudishe kwa sababu ana profile kubwa. Sio kutuletea mchezaji profile ya miaka ya kale, miaka ya Kobe, alafu unatuletea tena kwenye karne hii hapa. Simba ambayo ina njia na matokeo, unatuletea mchezaji ambaye anavaa shanga hana chochote, unatuletea Kibabage, unatuletea Chama. Simba yenye makombe. Umeelewa ndugu mwandishi wa habari? Kwa hizo ni akili za watu, akili ndogo sana hizo. Alafu dunia ya sasa hivi ndugu mwandishi wa habari imekuwa ina mitandao. Usituendeshe timu kizamani. Mambo asili yako kisasa, kila kitu kiko wazi. Watu wamesoma, mitandao ipo, vitu vinaendeshwa kisomi. Sasa unatuendeshani? Unatuendeshani miaka ile jinsi watu walivyokuwa wanaendesha timu miaka ile? Sio kweli ndugu mwandishi wa habari. Kwa Mangungu Simba imemshinda, wajiuzuru, watuachie Simba yetu.
Kwa namna ambavyo unaona mwenendo sasa, kimataifa mmeshatoka na sasa mko katika ligi kuu. Kuna uwezekano wa kuchukua kombe ambalo mjachukua muda mrefu?
Ndugu mwandishi wa habari, hakuna matumaini ya Simba, na ndio maana kwamba akiendelea kukaa Mangungu tutafezeeka tu siku zote, hakuna namna, kwa sababu sasa hivi hatuna pointi 4 kwenye ligi kuu. Umeelewa? Hapo hatujakutana tena na Azam na wachezaji hao waliotuletea hapa, hatujakutana tena nyuma mwiko na Yanga, hatujakutana Singida na Singida Big Star. Sasa tuna nafasi ya kwenda wapi? Umeelewa? Kwa hiyo si hatuna nafasi popote, na ndio maana tunasema hivi, Mangungu atuachie timu yetu. Mangungu hatumtaki, ndugu mwandishi wa habari, kwa sababu hamna chochote, hakuna ligi, hakuna kimataifa, hakuna chochote, yani hakuna chochote. Kiufupi kwamba Simba inaendeshwa na akili ndogo sana, akili za kawaida. Umeona? Kwa hiyo Simba tu amejaa machawa, ma influencer wote, kina Dr. Mo, kina GB, kina nani, wote wamekuwa machawa tena wa Mangungu. Kwa hiyo Simba ameenda kuteketea kabisa. Umeelewa ndugu mwandishi wa habari? Kwa hiyo Simba hamna chochote, na kinachotakiwa sasa hivi Mangungu ajiuzulu kabla mambo hayajawa mabaya zaidi, au wanachama na mashabiki wa Simba tutafute namna ya kuinusuru timu yetu.
Okay.